Has given me victory.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, oh, He has given me victory. Oh, oh,
He has given me victory.
Hey. Naturally, I couldn't reach it, but with my eyes of faith I could see it. I reached to the one who holds me. Defender, show yourself. He showed.
Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kumfundisha mwanafunzi wa kipaimara imani ya Kikristo, na huyo amefahamu wokovu wake unaopatikana kwa Yesu Kristo. Leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wake aliobatizwa wakati wa utoto. Mpendwa wangu, ulipokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa mwana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huo umekuwa msharika wa kanisa lake takatifu. Leo umesimama hapa kuthibitisha ubatizo wako na kukubali kuwa msharika wa kanisa. Kwa hiyo ninakuomba ukiri mwenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo ulibatizwa ulipokuwa mtoto mdogo. Je, waamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako?
Ndiyo, ninaamini.
Asante sana. Je, u tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu niko tayari.
Je, waamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Naomba tusimame tushirikiane naye ile imani. Na mwamini, na mwamini
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Safi kabisa. Je, unamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa useme ahadi ya ubatizo.
Mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amen.
Safi kabisa. Sisi sote tumwombee huyu ndugu yetu, Mungu amjalie kuishi katika imani na ahadi hiyo, na tuombe. Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umemlinda mwenzetu huyu katika agano la ubatizo na kumsamehe dhambi zake. Twakusihi umjalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yake kwa uaminifu. Umjaze na kumwongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu na kumfanya kukubali.
Cha Bwana bila kuyumbishwa, ili asipotee bali afikie mwisho mwema na kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, usikie maombi yetu. Wote washarika tuseme, ee Bwana, usikie kuomba kwetu kwa ajili ya huyu. Amen. Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumjalia neema huyu Bliss More ili azidi kuwa mwaminifu na akutumikie wewe hata afikie uzima wa milele. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi mpendwa katika Bwana, umekwisha kuungama kwa mdomo yako mbele ya Mungu Mwenyezi na usharika huu na kukiri jinsi unavyoamini, na kwa kuwa umebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi nakutangazia ya kuwa unayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninakukumbusha ya kuwa kila mara uwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Usiishi kinyume cha neno la Mungu, bali udumu katika umoja wa kundi la Kristo. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa washarika, ninyi nyote na wasihi, msimkwaze huyu ndugu yetu, bali msaidieni kuwa mwaminifu, adumu katika imani na kumwombea. Hivyo tuendelee pamoja katika Kristo, katika upya wa maisha ya Kristo, na Bwana atusaidie sisi sote. Amen. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yetu huyu ambaye umempokea kwa mshiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba umpe nguvu kimwili na kiroho ili awe mtumishi wako mwaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Barikiwe. Basi niombe.
Limekombolewa, nitasifu jina la Bwana.
Asante sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Ah, yeah. Farubarutite. Game changer has given me victory.
He has given me victory.
Game changer has given me victory.
He has given me victory.
The King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, the King of Glory has given to me great victory.
He has given me victory.
Oh, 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 he has given me victory. Oh, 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 hey.
He has given me victory.
Wapo.
Tayari amekwisha kufika katika eneo la kujidai, na ikiwa hapa mbele ni dhahiri kwamba sote tuko tayari kuanza rasmi shughuli hizi za kumpongeza, kumwombea na kumtakia heri katika mwenendo wake, katika makuzi yake, katika imani na maisha yake kwa ujumla. Basi ningesikia makofi mengi na vigelegele kwanza kwa ajili yake namna hiyo. Alafu please punga hata mkono namna hiyo, mpungie mkono, mwambie mama na baba, hai wageni waalikwa. Ehe. Asante sana. Basi bila kupoteza muda tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa amani, Mungu mwenye nguvu, utupae uzima na afya. Asante kwa ajili ya mwaka huu 2025, umetupa neema siku ya leo kuwa katika ukumbi huu wa Mount Royal kusherekea, kumwombea na kumpongeza mtoto wetu na ndugu yetu Bliss. Anza nasi katika sherehe hizi na umalize nasi, na tunaweka vyote mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaykum.
Alaykum salaam.
Mwanakondoo
Ameshinda.
heri ya mwaka mpya. Nimefurahi sana kuwaona na asanteni kwa kuitikia mwaliko wetu, kwa sababu najua siku ya leo mambo ni mengi, shule zinafunguliwa kesho. Kwa hiyo watu wengi sana wako kwenye harakati za kuandaa watoto, wengine wamewapeleka shuleni, lakini nyinyi mmetenga muda wenu, ni upendo wa ajabu, mmekuja kushirikiana pamoja na sisi. Karibuni sana. Leo ni siku ya kipekee, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha binti yetu Bliss amepata kipaimara. Ni hatua kubwa ya kiimani na kwenye masuala ya kiimani tunamhesabia kwamba amekuwa mtu mzima kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa nafasi fupi ya utambulisho. Wote hapa ni ndugu zetu, lakini nitawatambulisha wachache watoto wetu ili muweze kuwafahamu. Kwanza napenda nimtambulishe mke wangu mpenzi Jessica, naomba asimame apungie mkono. Amependeza au hajapendeza?
Amependeza.
Anazidi kuwa binti, tunashangaa inakuwaje.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wangu, dada zake Bliss, naomba msimame mpunge mkono. Wadogo zake Bliss wa kiume akiongozwa na kaka Dani. Wadogo zake Bliss wa kike. Majirani zetu wasimame watupungie mikono. Karibu Mheshimiwa Diwani, utupungie mkono pamoja na mama. Marafiki zangu, naomba wote msimame mpunge mkono. Karibuni sana. Shemeji zangu, sababu kuna wengine hawajasimama, sema marafiki, shemeji zangu hawajasimama. Simameni mpunge mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, tumshangilie baba kwa utambulisho mzuri. Lakini tu jambo moja ambalo nimeona amesema pale, mke wangu amependeza, hajapendeza. Watu mbona mkumshangilia jamani? Hebu tuwashangilie tena. Na anasema kwamba mke wake hazeeki. Ni kweli, mwanamke matunzo jamani. Mwanamke kama hajawahi kuonja ile vibao viwili vitatu, kwa nini azeeke? Kila siku ni tabasamu. Asante sana kwa ajili ya hilo. Wapi mheshimiwa diwani? Au tukupigie sasa kumekucha, jogoo amewika Dodoma.
Sikukuu imefika,
Jisikie kucheza jamani, jisikie kucheza.
Umalizike salama babangu mwana.
Wapi mama Dr. Gamboni?
Tuombe Mungu wa kina baba na kina mama, tuombe Mungu wa kina kaka na kina dada, hata wapenzi wa nyumba zetu baba, wapenzi wa burudani, mwana mama, tuwe salama salimini, tuwe salama, salama mwana.
Aha.
Kuna wengine sasa wako hospitali, kuna wengine tena wameshakufa, kuna wengine tena wako kifungoni.
Mimi na wewe tuko hapa jamani. Sisi ni wazima wa afya. Tuko hapa tuna uhuru wetu.
Waliobaki, oh baba yo, waliobaki, saidia masikini baba, oh, saidia masikini baba,
Cheza na mimi. DJ Cheche.
mwana. Kuna wengine sasa wako hospitali, kuna wengine tena wameshakufa, kuna wengine tena wako kifungoni.
Kama hautoki jasho sikuruhusu kukaa. Twende sasa. Twende sasa. Asante. Shikilia hapo hapo. Kila mtu akamate kinywaji chake mkononi. Nyie mna vinywaji eh? Mmeviacha kule na kila mtu akachukua kinywaji chake. Hakikisha glasi yako inakuwa juu, usitoe neno hata moja. Nikisema mara ya, kumbuka atakayekosea hapa faini yake ni 10,000, au sio? Nikisema mara ya kwanza cheers, na mimi glasi inaenda juu, halafu hutoe neno, unashusha glasi. Nikisema mara ya pili glasi itaenda juu tena, halafu utashusha glasi yako, utaitikia kwa nguvu kabisa cheers, halafu unagonga glasi yako na mtu mmoja tu. Kama ndani kuna mtu anakudai deni la muda mrefu, gonga naye glasi, mwambie tumesameheana ile deni na Mungu akubariki sana. Happy New Year. Au sio? Nikisema mara ya tatu na mwisho cheers namna hiyo, tutaitikia kwa nguvu kabisa cheers, alafu tunakuja hapo kwa Bliss, tunagonga naye, tuna toast, alafu naenda kwa wazazi na kwa wageni waliko wote na rafiki yako, rafiki na rafiki, ni wakati wa kuombeana heri. Tunaanza namna hiyo ili Mungu amlinde, amtunze mtoto wetu na binti yetu, ndugu yetu mzuri, ampe maisha marefu yenye kumpendeza Mungu. Mara ya kwanza cheers. Safi, hakuna aliyefeli. Tunashusha glasi. Tunamwombea ndugu yetu, Mungu ambariki kwa baraka zote za mwilini na za rohoni, amlinde atokapo na ingiapo, amfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Mara ya pili, cheers. Ningekusanya hela hapa leo mpaka basi ningekosa pa kuweka. Tunaenda katika mara ya tatu na ya mwisho. Ni maombi yetu, Mungu amfanikishe katika masomo yake popote pale atakapoenda, akasome hadi kufikia viwango ambavyo vimeandikwa school bus. Achana na yale mabasi, yani unaona kabisa kama neno inaitwa school bus, maana yake hapa elimu mwisho kabisa. Mungu akulinde, akutunze, akufunike, akufanikishe. Na ukisoma usitafute kazi, kazi kutafute katika jina la Yesu Kristo. Mara ya tatu. Njoo tutoste na mtoto mzuri hapa, DJ wimbo mzuri. Sasa simama hapa hivi. Kwa tunakuja tunapita hivi, alafu tunarudi hivi. Baba na mama mkifika hapa mnasimama hapa hapa. Wengine mnapita. Wema wa Mungu umetuzunguka jamani. Tunakuja sote. Hakikisha pia rafiki na rafiki, ndugu yako kwenye meza yako, tunatoast kwa pamoja. Twende sasa. Twende.
Sasa kabla hatujakata keki, wale watu ambao mna simu zenu ruksa kupiga picha, lakini hakikisha simu yako unayotumia isiandikwe made in China. Basi Bliss nyosha kisu juu namna hiyo, ishara kwamba Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni kwa neema tu amekufanikisha. Weka ishara msalaba, alafu nakata taratibu kuanzia hapo juu. Makofi tafadhali kwa ajili yake namna hiyo. Ongeza makofi tena, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Basi natosha. Wewe ni boss, wala usihangaike sana. Sasa mchague mtu mmoja, nani ungependa aje hapa akatekate vipande vichache vya keki? Mchague anayependa, mtaje tu. DJ subiri kidogo, nani? Esfat. Umeitwa hapa mbele uje ukate vipande vichache vya keki hapa. Mpe mziki anapokuja.
Nimetulia, hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, watapataje mwamba umenifunika ule wakataa. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall. You got me where you got me, you got me where you got me, Papa, you got me where you got me. That's why I never, never, never fall. Nikeleza Baba unaniinua, hujanitupa wala hujanichukia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tu umenihurumia. Ungekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja, maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha, na vingine mimi najivunia smile yako Baba, maana niko tuli nimetulia, unagabaya hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya, utapataje mwamba umenifunika ule wakataya. 'Cause I know that you got me where you got me, you got me where you
Lakini nimeambiwa kwamba niwakumbushe mchezo uliopita baina ya Simba na timu gani sijui, Simba alishinda. Uongo kweli? Au wana Simba mpo? Wana Simba mpo mpo? Wana Simba hata mlingi. Na leo nani anacheza? Wananchi. Ole wenu mtoke ndani. Inatosha. Asante. Sasa ili Bliss upate picha nzuri, tafadhali chukua kipande kizuri cha keki, mtazame baba yako. Wewe unajua nyumbani anapenda kula chakula matonge makubwa madogo. Kwa hiyo hakikisha fanya kitu kile ambacho baba anapenda. Aha. Makofi kwa ajili yake tafadhali. Ngoja kwanza Bliss. Baba pia mlishe mtoto wako. Leo utakula vipande vingi vya keki, sawa? Aha.
Na sitauza urithi wa wokovu, anasa za kisasa. Nina uhakika
Makofi tafadhali.
waweza kuniponya
Makofi tafadhali, makofi.
hata usiponiponya
Asante. Mlishe mama sasa. Makofi tafadhali, makofi jamani, makofi mengi.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe
Mama, usiache kumlisha mwanao.
yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema njoo kwangu.
Makofi tena, makofi mengi kwa ajili yao.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema nikurejeshe
Asante. Tuwaruhusu wazazi mkakae. Tumwache na jambo lake. Sasa unajua kushika sahani hiyo sio jambo dogo, eh? Mlishe kwanza dada yako, mwambie dada asante hata kukubali leo nimekutuma mbele za watu na hujakataa. Kumbe dada yangu unaniheshimu. Sasa kule ili kamera ione vizuri, sogea kwa kidogo.
Namna hiyo. Asante. Niombe wadogo, anataka picha. Weka pose. Weka pose ile, weka pose. Wadogo zake tafadhali. Watoto wote wa Molly tafadhali njooni hapa. Hawapo eh? Haya, shughuli iko hapa sasa. Walisha ndugu zako. Ukishakula unasogea huku. Sasa kamera haiwaoni. Simama pale, simama pale. Nasimama hapa, sasa beba hapo. Lisha wewe pia. Asante sana. Hapa ndani kuna watoto wengine nimeona. Naomba ni na dada zake. Dada zake njooni tafadhali, dada zake. Nyie mnaweza kurudi sasa. Dada zake. Njooni chap chap dada zake. Walisha ndugu zako. Sasa hiyo hivi kama hiyo naona kule hivyo, walisha hapo. Kutoka Januari mpaka sasa Mungu ametulinda. Kama kuna kina baba mkubwa, baba mdogo,
Tangu mawio machweo alinipa mwangaza.
kina Trisha nimeambiwa sijui, tafadhali njooni.
Nyakati za huzuni, furaha zote unanipa amani.
Kina Trisha naitwa hapa mbele.
Milimani, mabondeni, kote unakuwa nami. Nchi ya ahadi nzuri imejawa na asali. Mwisho wa njia
Asante. Anti zake kama mpo,
kuliko mwanzoni,
anti zake wa Bliss tafadhali karibu.
mbali
Anti kama anti.
yeah.
Wapi Maisha?
Bwana ni wewe Bwana, oh, sina mwingine
Asante sana.
ila wewe tu Bwana wangu. Sababu ya kusimama mbele za watu kwa ujasiri,
Asante DJ. Tukisema anti zake mwe mnaelewa. Hawa ni anti zake.
nisiseme shuhuda
Kuna tofauti kati ya kina shangazi na kina anti. Kina anti siku zote hawana dhiki, hata ukiwatazama tu miili yao imeshiba.
Na kama ungeniacha nisingeweza
Kama kuna wajomba tafadhali. Kuna ba mkubwa, ba mdogo, mjomba ni mama.
Kwa neema yako nimeweza,
Oya. DJ. Tusamee, huyu sio mjomba, ni uncle. Huyu ni uncle. Wajomba ni kama wale wa kwenye misondo. Wanasema wametoka mbali. Kina uncle wako hivi, kina uncle.
Anajiweza kwenye kila kitu. Kina baba mdogo, baba mkubwa, aongezea. Sawa. Kina baba mdogo, kina baba mkubwa.
Kinywani mwangu nikitamka, inatimia sawasawa na kusudi lako, hata kama sioni dalili.
Okay, ngana kuja hapo.
Imani nawe utafanya Yesu.
Wakati huo majirani wote wataongozwa na Mama Dr. Gaboni.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने, ये प्यार भी तोला होगा तुमने। अब ना है तो फिर ना सही दिलबर, इस दिल को ये समझा लिया हमने। इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Safi sana.
इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, ज्यादा प्यार हो जाता तो दिल सह नहीं पाता।
Safi sana.
Niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Niite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe shida zote ulizo nazo ni za kwangu.
Asante. Kina kaka, kaka zake, alafu kuna mwalimu wake. Tukisema kaka kuna mawifi zake. Tuanzie hapo. Anaitwa Tensi. Mwalimu wake mzuri kabisa.
MC Kaka Mtumishi.
Wote nimependa nywele zako.
No matter what I do, all I think about is you. Even when I'm with my boo, oh, you know I'm crazy over you. No matter what I do, all I think about is you.
Watoto wote ambao hamjaja kula keki, watoto wote tafadhali karibuni watoto wote. Watoto wote ambao hamkuja mbele kula keki tafadhali watoto. Atakaye funga zoezi la keki ni Mheshimiwa Diwani. Watoto ambao hawajaja. Asante. Kwa kumalizia kabisa tunamuinua Mheshimiwa Diwani ili aweze kupata kipande cha keki. Huyu ni diwani kutoka chama ambacho kina utulivu, ambacho mwenyekiti na makamu hawagombani. Tafadhali DJ, namleta Mheshimiwa Diwani tafadhali. Asije akatuazimia. Na mama diwani kama yupo jamani.
Asante basi, tafadhali rudisha masahani yetu vizuri. Nikuruhusu nawe uende ukapumzike. Kuna mwingine ambaye amesahaulika jamani? Hajala keki eh? Nani? Anko hujala? Ah, hebu DJ. Anko hajala jamani. Tafadhali wimbo mzuri kwa ajili ya anko. Huyu ni anko. Sawa. Nenda kawalisha wale kule wale. Alafu rudi hapo chap chap. Wanaohudumia kule. Sasa please, unaporudi hapa kuna champagne ziko hapa mbili, utazishika mkononi na kuja nazo hapa. Asante sana. Mara ya kwanza tulifanya zoezi letu bila champagne, lakini mzazi akatuonea huruma, lazima tufungue champagne, ishara kwamba timu yetu inayotuwakilisha leo kitaifa itashinda goli 2. Timu zetu leo kila timu itashinda goli mbili mbili, si ndio? Asante sana. Kwani leo Yanga anacheza na Simba anacheza? Leo ni Yanga, si ndio? Aha, asante sana. Sasa niombe wawili kwa ajili ya kufungua champagne hapa, wawili. Tena itapendeza wafungue watoto kabisa. Na kufungue, eh? Safi. Aje mwingine pia. Aje mwingine kuja kufungua champagne. Nani aje? Mtoto mwingine aje? Au nimwambie amchague please. Please chagua. Nani nimlete?
Melissa.
Nani?
Melissa.
Melissa, leo kwa Melissa. Haya Melissa njoo. Haya mpe Melissa sasa. Melissa kazi unayo. Wala usimfundishe. Kila mtu afungue mwenyewe. Kila mtu afungue mwenyewe. Mnacheza kidogo tuwaone. Melissa cheza tukuone kidogo Melissa. Leo Melissa kazi unayo Melissa. Haya anzeni kufungua.
Kwa hiyo na huyu pia tutamzawadia ndama jike ili nawe awe mfugaji apate taratibu za kimila za Kimasai. Kwa hiyo unaenda kuonyesha ndama na kuweka chapa lako, sio? Asanteni sana. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Sisi ni familia. Leo kwa familia yetu ya Mollel, next time ni kwa mwingine miongoni mwetu. Msisite kutualika. Tushirikiane kwa mema, katika furaha na katika huzuni, kwa sababu hii ni dunia, kuna mambo yote, na mambo yote yanahitaji ushirikiano wa sisi kama Watanzania, kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile Bliss, sasa hivi umekuwa mtu mzima kiroho. Maneno yote uliofundishwa na wachungaji wa injilisti ukayashike. Kama neno kuu la dayosisi yetu inatoa kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21, inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote mema atakapo kujia, si ndio? Hiyo ndio msingi wa maisha yako. Umekuwa Mkristo. Kwa hiyo nakutakia kila la heri. Tutaendelea kukusimamia kwa sababu ni Mkristo mchanga, bado ni mtoto. Kwa hiyo yale yote uliofundishwa, Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha, ukaishi ukimtegemea Mungu katika mambo yako yote. Kwa hayo mafupi, naomba nimkaribishe mchungaji wetu na yeye aweze kutusalimia. Karibu mchungaji. Na mama kama ana neno la kuongezea, karibu. Sema hata nimependeza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunawashukuru sana sana kwa kuitika wito wa kuja. Kama alivyosema baba, mmeacha shughuli zenu.
Kazi tayari wao walishafanya jambo hili. Kwa hiyo nimshukuru sana mtoto kwa kufanya hivyo. Mungu akubariki sana. Wazazi na sisi tunamsindikiza mtoto. Asante. Mimi ni mama mchungaji Majele. Jina langu naitwa Oleni Mwilongo Majele. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wenye kuelewa wameelewa. Basi naomba tushukuru kwa ajili ya chakula. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunakutukuza kwa kutukusanya mahali hapa kupitia mtoto huyu ambaye amekubali kukutumikia wewe Yesu. Tunamuweka mikononi mwako. Asante kwa ajili ya mema mengi ambayo tumeyapata mahali hapa. Asante kwa ajili ya chakula. Bwana Yesu, tunaomba ukakibariki na kutakasa. Tulapo na kunywa tupate afya katika miili yetu. Asante kwa ajili ya wazazi. Baba, tutakapokula tutatawanyika, kila mmoja ataelekea anakoelekea. Tunaomba ututangulie, utuongoze. Katika jina la Yesu, amen.
Ishara ya nini? Aha. Wapi orchestra?
Given me victory.
He has given me victory.
The King of glory has given to me great victory.
He has given me victory.
The King of glory has given to me great victory.
He has